Yaani unaniona mimi natoa nini hapa? Eh? Si ulete hicho chakula mimi niweze kula. Sasa umesimama hapo kama mshiri wa Pasaka na uje utoe hivi vyombo hapa. Mimi sitaki vyombo vikae vichafu hapa. Nina pesa ya kula. Jeuri ya kula ninayo. Kwa hiyo ninachotaka ni usafi na chakula ambacho kimejaa. Watu wanakula kama mbuzi. Mimi nataka nile kama binadamu wa kawaida. Kwa pesa niliyokuwa nayo inatosha kabisa, kuliko nikamlipia mahari yule mwanamke mzee.
Yaani wewe mzee sijui vipi, mbona maneno yanakutoka namna hiyo? Umemwahidi mama watu kwamba unataka kumuoa, eh? Umemwacha mama watu kwenye mataa, mtaa mzima kauahidi huu anataka kuolewa, halafu uko hapa unajisifia. Yaani mzee huna aibu. Leo sikuuzii chakula, hakuna chakula, na hiyo pesa yako unaweza kwenda kula sehemu nyingine yoyote, lakini sio kwa Mimo. Huwezi kumdhalilisha yule mama namna hiyo. Kama ulikuwa umtaki, usingemwambia habari za kumuoa, ungeachana naye tokea awali, ha?
Sasa tuseme wewe ndo unataka kunipangia kwamba ni nini cha kufanya. Yaani wewe unajiona kwamba wewe una mamlaka ya kuweza kunipangia frankly ni nini cha kufanya. Ulikuwa unaoa wewe? Naweza kuoa mtu ambaye mayai yake yamepasuka. Wewe unamwona yule na mayai tena ambayo yamebaki katika iko kiuno chake. Mtu amezeeka. Nilikuwa sijamwangalia kwa ukaribu. Nilipomwangalia kwa ukaribu nikaona kwamba naenda kutupa pesa yangu. Kama kweli wewe ulikuwa unataka mimi nioe, kwa nini ukukubali mimi nikuoe wewe? Unaenda kunipa kale kagego kabisa, meno yake yenyewe yameshaanza kudondoka moja moja.
Mzee wangu, tafadhali simama hapo, tusitake kukwazana, kwa sababu ukiendelea kuongea namna hiyo mzee, hakitokuwa kitu kizuri hapo. Tafadhali naomba kwa amani na utaratibu kabisa uweze kutoka hapo ulipo, kwa sababu mimi siwezi kukuruhusu ukatukana kiasi hicho. Unawezaje kufanya mambo kama hayo, eh? Mzee mzima ovyo, umuoe nani? Mimi? Shukuru hata Mungu yule mwanamke alikuonea huruma, kwa sababu kwa uchafu uliokuwa nao hata sijui kama kuna mwanamke anaweza kukukubali hata uwe na shilingi ngapi, kwa sababu utaogeshwa uogesheki.
Unanitukana mimi, unanitukana kabisa frankly. Eh? Nasemaje? Hiki kimgawa nitakafunga, nitakifunga.
We, we, we. Jaribu nakwambia, nitakuonyesha rangi saba za dunia. Mimi sio kama yule mwanamke ambaye umemchezea. Mimi naitwa Mimo, mwanamke mwanaume, napambana mwenyewe. Uje ufunge kibanda, we nani bwana? Sikinde, nimekuita hapa ili tuweze kuja kuongea. Kwanza kabisa nikushukuru, unafanya kazi kubwa sana, nikiwa nipo na nikiwa pia sipo. Najua kabisa kuna mtu ambaye anaiendesha hii kampuni kwa uzuri kabisa. Sikinde, mi naona kabisa yani kuna vitu ambavyo vinanitatiza, alafu kazi nyingi sana nakutumia wewe katika kuzifanya. Kwa hiyo nilikuwa nataka nikuachie hichi kiti, alafu mimi nikaendelee na biashara nyingine. Angalau unajua nitakuwa nimeiacha kampuni yangu katika mikono iliyokuwa salama.
Wow, asante sana Madam Gift kwa kuweza kuona kwamba nafanya kazi na kila siku kuweza kunimotivate kuweza kufika mbali zaidi. Lakini unafikiri Madam Gift ukiniachia hapo, kweli unafikiri yule mzee ataniacha? Nakwambia naweza hata kuniua. Madam Gift, ni kweli ni nafasi nzuri, sijakataa, lakini ina changamoto nyingi sana. Mimi nadhani hii sehemu ambayo niliyopo ni sehemu ambayo ni nzuri, sio kwamba sitaki kukua zaidi, lakini naona ni nzuri.
Unajua ni nini Sikinde? Mimi sitoweza kukaa hapa ofisini. Kazi za ofisini sio mambo yangu. Nimezoea kufanya biashara mbalimbali. Kwa hiyo inanibidi niweze kutoka hapa. Kwa hiyo ndio maana nimesema wewe utakwepo ndiye ambaye unaongoza hii ofisi. Na ninajua kabisa nikikuacha wewe hakuna kitu chochote kitakachoharibika. Sikinde, sio kwamba nakuomba, lakini hii ni kama amri ambayo bosi wako anakupatia. Hii ni nafasi ya kipekee Sikinde, ya kukua na kujua biashara hizi zinafanyikaje, lakini pia itakusaidia wewe kuweza kupata motisha zaidi. Yawezekana kesho na kesho kutwa ukaja ukafungua biashara yako kama hii, huwezi kujua.
Maadamu bosi wangu umesema hivyo, mimi sina chochote cha kuweza kupinga bosi wangu. Itabidi tu nikubaliane na hali, japo najua kwamba majukumu ulionipatia ni mazito. Hicho kiatu sijui kama kitanitosha, ila itabidi nilazimishe hata kwa kuweka makaratasi mbele kiweze kunitosha, japo najua kina changamoto nyingi, lakini itabidi niweze kukabiliana na hizo changamoto. Nikushukuru kwa nafasi bosi wangu, nikushukuru kwa kuniona katika kundi lote hili la watu ambao wanafanya kazi hapa ofisini. Mama, hivi baba ni mzima?
Kwa nini umesema hivyo Jafari? Kuna changamoto gani mwanangu?
Si ulitakiwa uwe unasoma eh? Jafari, ni nini amekufanya nini?
Mama, unajua baba anavaa nguo zako, alafu pia anatembea huko barabarani kavaa nguo zako, na watu huwa wanamtizama, wanamwona kama baba ni mwenda wazimu. Mama, wanamnyoshea vidole, na mimi sipendi baba yangu akinyoshewa vidole. Mama, kwani baba ana shida gani? Nguo zake zimeenda wapi? Kwa nini anavaa nguo zako? Nguo zako si nguo za kike mama, eh? Kwa nini baba anafanya hivyo mama? Eti
Mwanangu, unachotakiwa kufikiria ni kuhusiana na masomo yako. Masuala ya baba yako achana nayo. Hata tukikaa hapa tukazungumza, hakuna kitu chochote ambacho babako kinachomsumbua. Ni ameamua mwenyewe awe tu comedy kwa watu. Kwa hiyo mwanangu, usije ukaacha masomo yako kuyafikiria, ukakaa unamfikiria baba yako. Baba yako ndivyo alivyo, yaani hata ukifanya nini bado atakuwepo huyu baba yako ambaye unamwona sasa hivi.
Mamisi, uongee na dadi aweze kuacha, kwa sababu anakuwapendezi akiwa anavaa nguo zako. Mama, sasa kama ni comedy, ni comedy gani anayoigizia kwa kutembea? Mbona hana sehemu yoyote ambayo anayoigiza? Huyu atakuwa mama. Labda awezekana kweli watu wanavyosema kwamba amechanganyikiwa. Eti wengine wanasema kwamba wewe ndo unayemlazimisha azivae na kisha kumpiga baba, unamtishia, na ndio maana amekuwa vile alivyo kwa sasa.
Jafari mwanangu, unasikiliza maneno ya watu? Tokea umekuwa hapa, umeshaniona mimi na baba yako tunasumbuana? Hata siku moja sijawahi kumfanyia kitu chochote cha namna hiyo baba yako. Iweje nije nimfanyie leo? Mwanangu, achana na maneno ya walimwengu. Huyo baba yako ameamua tu mwenyewe. Mimi nilitoka kazini na mkuta anafanya vitu kama hivyo. Jafari, mimi nadhani ungeenda kusoma. Uniache mimi nifikirie namna gani nitakavyokukamilisha ada yako ya kwenda shule. Lakini pia baba yako akija, una uwezo wa kumuuliza.
Hebu mwangalie huyu mwanaume, ndiyo anakuja sasa hivi. Uliniacha sina kitu chochote cha kula na kisha ndo unarudi. Ulitegemea mimi ninakula nini? Nina mtoto wako tumboni, wala sio kwangu peke yangu. Huyo mtoto tulimtafuta sisi wawili, tena kwa vificho. Kwa hiyo sasa hivi unaniachia mwenyewe na unaamua tu kuondoka na kuja wakati unaotaka. Usiku mzima jana hujalala hapa, ina maana ulilala wapi? Hivi wewe Derrick ni nani? Ni mtu wa aina gani wewe?
Kwa sababu una ujauzito unatakiwa nikae kila mahali na wewe? Nilikwambia kwamba mimi nataka ujauzito. Siruhusiwi kutoka na kwenda kutafuta mambo yangu. Mimi nimekuoa. Sikiliza nikwambie binti, unisikie tena vizuri kabisa. Usianze kunililia kama mwanamke ambaye kweli anaona uchungu ndani ya moyo wake. Wewe ni mgereza, umetoka gerezani na tunajua kabisa namna watu wa gereza walivyo. Usianze kuniigizia mimi bwana, maigizo siyataki, weka mbali na mimi kabisa.
Derrick, unaweza kunijibu chochote unachokitaka, lakini huyu mtoto inabidi ahudumiwe na baba na mama yake, na baba na mama yake sio mwingine, ni mimi na wewe. Hata kama ningekuwa nimetoka gerezani leo, lakini wewe ndo baba wa huyu mtoto. Huwezi kuniacha tu hapa, unipe taarifa, uniambie kitu chochote. Hata kama hatujaoana, lakini tuna kitu ambacho tunachotakiwa tukitunze mimi na wewe. Derrick, ina maana nilifanya makosa kuweza kukupatia mapenzi yangu yote niliyokuwa nakupatia? Nilikwambia tuvumilie, wewe ndo ukajidai kwamba unataka siri ifahamike.
Kwa hiyo unataka kusemaje? Kwa sababu siri ilifahamika ndo unitese? Mimi ni Derrick, ni tofauti na wanaume wengine. Sikulilia mtoto. Wewe mwenyewe kwani ulikuwa hujui kwamba uko katika siku za hatari mpaka ukategesha hapa na kubeba ujauzito? Mimi sijui wa ujauzito tutaufanyaje, lakini mimi siko tayari kuwa baba na wewe. Unajua kabisa maisha yako wewe ni mgereza. Mama gani ametoka gerezani, amefungwa, anataka kuua. Unataka uniletee kiumbe cha namna gani? Siko tayari kabisa, na usinitegemee kwa chochote.
Unasema nini Derrick? Wakati ulipokuwa unalala na mimi ulikuwa hujui kama mimi ni mgereza? Ulikuwa huyajui haya? Ndio umelijua leo? Derrick, kwa nini unakuwa mnyama kiasi hicho? Kwa nini unakuwa na tabia ya ajabu kiasi hicho? Derrick, sijapendezwa kabisa na namna unavyonijibu. Kaka, ni nini hiki? Umechanganyikiwa? Umevaa nini jamani? Alafu unakuja ofisini kweli kabisa? Kaka, kwa nini unapenda kunitia aibu?
Amelina, nakutia aibu na nini? Nakutia aibu na nini? Yaani siruhusiwi kuja nikiwa nimependeza, eti nakutia aibu.
Wakati nilipokuwa nakupa ada yako nilikuwa sikutia aibu kabisa. Wakati ulipokuwa unakula kwangu nilikuwa sikutia aibu. Sasa hivi ndio umeona kwamba Gracious inatia aibu kupita maelezo. Eti wewe unajua mimi ni kaka yako, unatakiwa ushukuru Mungu nimekuja hapa. Kwanza njaa inanisumbua, badala ya kuniuliza kaka hata umekula, uniulizi chochote, unaanza kuniambia na maneno ya kutia aibu. Ndo ulichokiona.
Mi nadhani kakaangu wewe una tatizo. Una tatizo na inabidi usaidike. Nini kimekupata kaka? Eh? Ni hali ngumu ya maisha. Kaka, si nimeshakwambia jamani, nivumilie japo hata kwa miezi 3 niweze kupata huo mkopo ambao unataka kuchukua ili uweze kufanya chochote. Kwa hali hii kakangu, kweli tutafika? Sio kwamba yani unanichanganya. Najiuliza ni nini ambacho kimetokea. Seriously, unavaa nguo za wifi? Wewe unaona hiyo ni sawa? Na unatembea barabarani like nothing happened. Kweli kabisa. Gracious. Ni nini kakaangu?
Amelina, ngoja nikuulize mdogo wangu, nani aliyeandika hizi ni nguo za kike na hizi ni za kiume? Ina maana si binadamu wenyewe walitengeneza? Wao wenyewe katika akili zao wamebeba fikra hizi ni nguo za kike na za kiume, lakini hakuna mahali zilipoandikwa. Mimi naweza kuvaa chochote ninachokitaka. Hata hao mitume unaona walivaa misuli wakafunga vizuri. Vipo vitabu vimechora hivyo. Unataka kusema nini? Kwa hiyo tuseme zile misuli ni kanga? Amelina, hebu acha mambo yako mdogo wangu. Mambo ya mavazi tuachane nayo, swala kuu ni njaa.
Kaka, jana nimekutumia pesa. Leo sina hela nyingine ambayo naweza kukupa. Tambua kaka, mshahara ninaopata sio mkubwa, ni mdogo. Lakini najitahidi sote tuwe tumepata kakaangu. Nivumilie basi kwa hiyo miezi 3, ama nikutafutie kazi sehemu nyingine uweze kufanya kaka, na natumai kwamba hautoniangusha.
Kwani nimesema nataka kazi? Unaniona nimekaa kama mtu ambaye nataka kutafuta kazi sehemu? Amelina, wewe nipe pesa. Habari za kazi hizo achana nazo. Huu umri wangu sasa hivi sio wa kufanya kazi, ni wa kula matunda niliyo yaotesha.
Yaani mpenzi, huyu mtoto wako anataka kunifanyia figisu jamani. Mpenzi, mimi sikutaka kukuua. Unajua kabisa wewe raha zilikuzidi, raha raha mpaka zikafika kwenye kiutosi hapa, zikawa haziwezi kusemezana. Ndio maana ukawa vile ulivyokuwa. Hebu mweleweshe mtoto wako, usije katokea kesho na kesho kutwa baba umesizi tena, raha zimepanda, halafu akaja akaniambia nimekuua. Mimi sitaki kabisa. Mimi nakupenda mpenzi wangu, Dotunatusi wangu, la azizi wangu, nyongo mkali aini kalia mpaka lipasuke.
Mpenzi, huyu mtoto asikutishe kitu chochote. Kinyago ulichokichonga mwenyewe hakiwezi kukutishia. Yule ni sawa na kinyago tu ambacho nimekichonga. Hana chochote, ni mtu mzima yule. Yeye anajuaje kuhusiana na raha ambazo tunapeana mimi na wewe? He, ila siku zile kidogo ulitoboe utosi. Utosi ulipata raha zote, nywele zikasimama na ndevu zenyewe zikataka kujinyoa zenyewe. Mache, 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 mache. Umezaliwa lini Mache?
Lazizi, nimezaliwa siku moja ambayo inatakiwa ikupe raha wewe, na mimi ni mtu mmoja tu ambaye ataweza kukupa raha. Mache mache, kama unavyoniona mimi fundi, najijua vizuri kabisa. Dotunatus, wewe ni wa kwangu, wa kwangu mimi hapa, wa kwangu mwenyewe. Hakuna mtu yoyote anaweza kukung'oa kwangu. Nimekupa tu angalizo, kwa sababu na ule usikio wake nakwambia, hapo unaweza ukakuta hapo anasikiliza, ananitolea mineno mibaya, ajui kama mi mama yake.
Basi endelea kunipa raha, wele wele raha, yaani raha mpaka ziweze kupita kwenye kisoko. Safari hii nataka nilazwe hospitali hata miezi 7.
Itakuwa hatari hani bubu mwenyewe. Ai jamani, mimi nipewe nini tena? Mwanaume kama wewe, nakwambia tena utalazwa miaka 2. Huyo mwanao nakwambia ndo atazimia.